Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimia asubuhi ya leo ya tarehe 19 Februari katika jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni furaha yangu kwamba Mungu ametuamsha vizuri na nimefurahi sana sana kusimama mbele yako. Kama nilivyokuahidi wiki iliyopita ya kwamba nitaendelea na somo langu la mambo kadhaa yanayowatesa watu na kuwafanya wakose usingizi. Leo niko tayari kulimalizia somo hilo. Hebu funika macho yako nikuombee ili twende pamoja. Bwana Yesu, asante. Wewe ni yule jana na leo na hata milele. Wanafunzi wako walisema twende kwa nani? Maana wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tunaposimama mbele ya watu hao wanaotusikia kwenye televisheni ya Sibuka au Lindi FM, hatusimami tu kuleta maneno yetu au kutaka tuonekane mbele zao. Tunaleta maneno ya kuwafaa, maneno ambayo kama watayatendea kazi yataleta manufaa makubwa na baraka tele katika maisha yao. Na asubuhi ya leo ninayo maneno ya uzima ambayo umenipa niwaambie wasikilizaji hawa, ili wakichukua hatua wazione neema zilizo ndani ya maneno haya. Jalie utumishi mwema, nitie nguvu, nijalie kunena sawa sawa na mapenzi yako kwa utukufu wako tu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mpendwa wangu, kama nilivyokuambia Jumatano ya wiki iliyopita nikizungumza juu ya usingizi na nikakueleza usingizi, nilikueleza neno kubwa sana kwamba usingizi ni kitendo cha mwili wa kwangu huu au mwili wa kwako kuwa kama umekufa ganzi. Unaona, mwili unakuwa kama umekufa ganzi. Kisoma neno linalotumika kitaalamu inaitwa atonia, yaani unakuwa kama mwili umekufa ganzi. Unaona, mwili unakuwa umelegea. Nilikueleza kwa undani sana siku ile shughuli za ubongo, unaona, na zinakuwa zimepungua sana. Ubongo unajua una kazi kubwa sana, lakini unapolala shughuli za ubongo zinakuwa zimepungua sana, na hata kupumua, ukipima kidaktari, mapigo yako ya moyo hayawi tena 100,000, yanapiga kwa taratibu, yanapungua, yanapungua, yanapungua. Pamoja na kupumua, huwezi kupumua kama unavyopumua mchana, na kupumua na kwenyewe kunapungua. Na macho haya ya kwangu au ya kwako, maana ya kulala, macho yanatulia, macho yanakuwa yametulia kabisa kabisa, badala ya kuwa yanacheza cheza, macho yanakuwa yametulia. Na mbali ya macho kuwa yametulia, hata misuli ya mwili wako au wa kwangu, basi misuli yako na yenyewe inakuwa imelegea, misuli inakuwa imelegea. Kwa hiyo wakati huo wa usingizi, ninapozungumza wakati huo wa usingizi, na kwa nini naliona jambo hili la muhimu sana, unapolala usingizi vizuri kabisa, mpendwa msikilizaji wangu, unapolala usingizi mzuri kabisa, mwili unakuwa unajitengeneza. Ndio sababu tunakuwa usiku wakati tumelala. Hata mtoto hakui mchana, anakuwa usiku. Na wakati unapokuwa umelala vizuri, usingizi mzuri, kinga ya mwili wako inaboreka. Kinga ya mwili wako inaboreka. Unaona? Sasa huo ni wakati mzuri sana, kwa sababu umelala vizuri, kwa Kwa hiyo unaweza ndani ya usingizi unajikuta kwamba unaweza ukabuni mambo mapya. Mambo mapya yanabuniwa wakati mtu amelala. Ndoto zinakuja nzuri wakati mtu amelala. Yusufu akaota ndoto wakati amelala, anaona malaika wanapanda na kushuka. Waliobuni hizi taa mnazoziona hizi walipata maono yale usiku wakati wamelala, wakaona vitu, ubongo umetulia. Na hata wakati Mungu anataka kumtengeneza Hawa kutoka kwa Adamu, alimlaza Adamu usingizi mzito, ili wakati anapokuwa anatengeneza kitu kipya na Adamu anapoamka anashtuka tu, anajikuta kwamba ubavu wake mmoja ametengenezewa mwanamke yuko mbele yake. Kwa hiyo nilikueleza masuala hayo na mstari wetu wa msingi nikakusomea ile Mwanzo sura ile ya 31 na mstari wa 40. Yakobo anasema hii ilikuwa hali yangu, mchana jua likanipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Hapa ndipo somo letu lilipozaliwa, ya kwamba yako mambo kadhaa ambayo yanamtesa mtu au yanampelekea mtu aweze kukosa kabisa kabisa kulala usingizi mzuri. Sasa Yakobo anaeleza hapa yaliyompelekea usingizi wake kuwa unapotea, na nilikueleza Jumatano iliyopita, najaribu ili kwa wewe ambaye ndio unanisikiliza kwa mara ya kwanza twende kwa pamoja, baadaye nitakimbia kidogo. Na nikakwambia kwamba jambo linalomtesa mtu na kumnyima usingizi kuliko mambo mengine yote ni dhambi ambayo ameitenda na hajatubu. Unapompata Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu ukatenda dhambi tena, dhambi hiyo bila toba itakutesa usiku na mchana, itakutesa usiku na mchana. Na tuliangalia maneno mengi sana, hasa Zaburi ya 4 na ule mstari wa 8. Tuliona jinsi ambavyo mwandishi wa Zaburi ile alivyojieleza. Lakini jambo la pili nilikueleza kabisa kabisa ya kwamba jambo lingine linaloongoza kwa kuwafanya watu wakose usingizi, nikakwambia ni kazi nyingi nyingi kupita kiasi. Unakuwa na kazi nyingi kupita kiasi. Unaona, unakaa ofisini mpaka usiku wa manane, unakula huku huko kwenye kompyuta, huku huko kwenye simu. Naam, kazi nyingi. Na nilikwambia kwamba kazi umezikuta na kazi utaziacha, wewe huwezi kuzimaliza. Wapo waliozifanya wakaziacha. Kiti hicho unachokalia mezani kwako, ofisini kwako, uwe ni bosi, uwe ni mkurugenzi, uwe ni mkuu wa aina fulani, wako wenzako walishakaa kwenye kiti hicho unachokaa wewe leo. Kwa hiyo usikae pale ukadhani kwamba wewe ndio wa kwanza. Wapo waliokaa kabla yako wakamaliza wakaondoka, wengine wakafa wakazikwa, wengine wakastaafu. Kazi zipo tu, unaona, zinaendelea. Kwa hiyo na wewe utazifanya, na kadri unavyojifanya kuwa busy busy, ndo kazi zinaongezeka zaidi, hazipungui. Nilitoa mfano mmoja juu ya kiongozi mmoja aliyekuwa anafanya kazi mchana, usiku anafanya kazi kusoma mafaili yote na kusoma magazeti yote, hakuchukua round. Kwa hiyo nikakwambia hilo ni jambo lazima uwe makini nalo. Unaubungua mwili, unaunyima mwili kujijenga, unaharibu kinga ya mwili wako wewe mwenyewe. Na Biblia imetuonya sana juu ya kutunza mwili huu kama hekalu la Mungu aliye hai. Na mojawapo ya kulitunza hekalu hili ni pale tunapopata nafasi ya kulala usingizi na kupumzika. Na nikakwambia tatizo la tatu, ili nikwambia tu ni kama mtu anasumbuliwa na mbu, kama kitanda chake kina kunguni, kuna wadudu wabaya. Nikakwambia kukiwa na mbu, kwa mfano mimi nikisikiliza tu mbu, hata kama niko hotelini siwezi kulala tena. Naona usingizi unanipaa.
Usingizi unaondoka sababu ninaelewa madhara ya kuumwa na mbu au kunguni. Kwa hiyo ni eneo ambalo linafanya watu wengi wanakosa usingizi. Sasa leo twende jambo la nne. Jambo la nne ambalo limefanya watu wengi kukosa usingizi ni usumbufu wa maisha. Hebu tusome Luka sura ile ya 21. Luka sura ile ya 21. Luka sura ile ya 21 na ule mstari wa 34. Mstari wa 34. Biblia inasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Masumbufu ya maisha, ndugu yangu, limekuwa ni tatizo kubwa sana katika kizazi chetu. Sasa hivi unakuta mtu yuko Kariakoo mchana wote, anapambana na maisha, anafukuzana na maisha. Itakapofika jioni, anapanda basi kuja labda kama huku Moshi, Arusha, kuja kuzika ndugu yake. Usiku kucha anakuwa anapambana na maisha. Unaona, akimaliza kuzika, unaona, anapanda gari awai Kariakoo. Yaani usumbufu wa maisha limekuwa ni tatizo kubwa sana, tena sana, na ninaliona kama tatizo ambalo hata linapelekea ajali nyingi za magari. Dereva hapumziki, wanahangaika, hakuna kutosheka. Unaona, hakuna kutosheka. Paulo wakati anamwandikia Timotheo katika Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 alimwekea neno kubwa sana. Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 alimwekea neno kubwa sana la tahadhari. Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 akamwambia hivi, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Roho ya kuridhika kwa watu haipo. Watu ni kufukuzana na maisha, watu ni kufukuzana na hili na lile na lile na lile na lile. Nimeliona hili kama tatizo kubwa sana. Yesu akasema watu wajiangalie, iwepo tahadhari, uwepo umakini, ndugu yangu. Usumbufu wa maisha umesumbua watu hasa. Mimi niko hapa jijini Arusha, wakati mwingine unakuta saa 10 kamili mwanamke au mwanaume ameshaamka anakimbia kwenda sokoni, atahangaika na maisha mpaka saa 4 usiku bado hajarudi nyumbani. Ana mahangaiko matupu, anataka hiki, anataka hiki, anataka hiki, anataka hiki, anataka hiki. Usingizi wake ni wa mangamungamu tu. Yaani sasa hivi tuna shida kubwa, na huko mbele tutakuja kushuhudia vifo vya watu wengi vya ghafla. Mtu anatembea barabarani lakini amelala usingizi. Hujawahi kuona wewe mtu anaendesha gari, unaona, lakini amelala usingizi? Usumbufu wa maisha, amechoka, amechoka. Mwili una tabia zake, na unapouchosha, unaposhindwa kulala, nimekwambia unapolala usingizi mzuri, mwili unajitengeneza, kinga ya mwili inaboreka, inakuwa bora zaidi. Sasa unapounyima usingizi, mwili haujitengenezi, unachoka. Na mwili unapochoka utashangaa, utashangaa. Hata mimi iliwahi kunitokea kwa nimechoka kabisa, naendesha gari, kumbe nimelala, nijikuta niko mtaroni, ndo nakuja kushtuka. Lakini ukinifuatilia, nilikuwa nimefanya kazi mpaka usiku wa manane, alafu naamka tena alfajiri naanza kufukuzana bila kupumzisha, niliweka gari mtaroni. Kwa hiyo usumbufu wa maisha limekuwa ni tatizo kubwa. Leo utaona vijana wetu wa bodaboda hawa, baada ya muda tutashuhudia vifo visivyo vya kawaida. Wanahangaika na maisha, anahangaika apeleke rejesho, Unaona, alafu na yeye apate na cha kwake, anahangaika ili na yeye anunue bodaboda yake. Ni tatizo kubwa. Usione kama wanaenjoy, wako kwenye tatizo kubwa sana. Na ndio sababu ajali za bodaboda zinaongoza. Wanakuwa wamechoka mno, lakini anafukuzana na maisha. Yesu akasema eneo hili la usumbufu wa maisha, tamaa ya mali, unaona, tamaa ya kuwa na maisha ya hali fulani kabla ya wakati wake, ni kitu ambacho kinatesa watu sana katika nyakati zetu. Ni vizuri sana ukajifunza sana eneo la kuwa na kiasi, eneo la kuwa na kiasi. Unaona, eneo la kuwa na kiasi. Wiki iliyopita nilikwambia mwandishi wa Mhubiri anasema usingizi wa kibarua ni mtamu kuliko kula na kushiba kwa mtu tajiri, lakini hawezi kulala. Lakini kibarua analala usingizi wake mtamu. Unaona, mtamu kabisa. Unakuta makibarua yana maguvu, maana saa ya kulala analala hoi. Mchana anafanya kazi za nguvu, akienda kulala analala hoi bin taabani. Mwili wake unajijenga, afya, kinga yake inaboreka, unajikuta liko sawasawa. Lakini bosi ambaye mchana kutwa anasimamia watu, usiku kucha anafanya kazi ya kukesha na mafaili na kila kitu, amedhoofu na magonjwa tele juu yake. Kwa hiyo ni vizuri sana tena sana tukajifunza kutosheka, tukajifunza kuwa na furaha, tukatenga muda wa kulala, mili yetu itaboreka na hivyo kutupelekea tuishi maisha marefu sana. Kwa hiyo ni sababu nyingine ambayo ni ya muhimu sana, sababu nyingine ambayo ni ya muhimu sana kwamba kwa nini lazima tuboreshe afya zetu. Mpendwa wangu, msikilizaji wangu unayenisikiliza, maneno haya nakwambia ni ya kitaalamu, lakini ni ya kiroho sana, ya kiroho sana. Sababu ya tano, maana nikwambia nitakueleza sababu nane. Sababu ya tano ni madeni au mtu kudaiwa. Hili ni jambo ambalo linawanyima watu wengi sana usingizi. Unaona, kama anadaiwa madeni. Hebu ngoja tusome maandiko hapa. Madeni, wewe usione tu watu, hili ni swala la kibibilia kabisa. Mambo ya kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili na ile sura ya 4. Wafalme wa Pili na ile sura ya 4. Mstari wa kwanza, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nao unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu, na anayemdai amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa wake. Unaona, mama analia. Yaani ukiwafuatilia watu walio na madeni, usiku saa ya kulala yeye analia, nitalipaje hili deni? Nalia kabisa, hana usingizi, hana usingizi. Kijaa madeni na kuwa watumwa wa yule aliyekukopesha. Unakuwa una uhuru juu mbele yake, anaweza kukuambia jambo lolote ukajikuta unatenda kwa sababu ya madeni. Unakuwa ni mtu wa kujipendekeza. Madeni. Kwa hiyo eneo la madeni, ukisoma kitabu cha Nehemia sura ya 5, hatutasoma. Kuna watu walikopesha ndugu zao kwa riba hivi unavyoviona mitaani mitaani. Baadaye wakaanza kuchukua mali zao, wanachukua hiki, wanachukua. Kilio kilikuwa ni kikubwa sana mbele ya Nehemia. Mpaka Nehemia akakasirika, akawaamuru warudishe mali walizokuwa wamewadhulumu ndugu zao. Riba ilikuwa ni kubwa, riba ilikuwa ni ya kutisha sana. Siku za leo unaona, ukisikiliza vyombo vya habari unakuta watu wanasema kuna mikopo ambayo inaitwa mikopo kichefuchefu.
Inafanya wanawake au wanaume ni kulia usiku na mchana. Kwa hiyo eneo hili linawanyima watu usingizi, madeni. Hata wewe unayenisikiliza hapo, najua maneno haya yatagusa moyo wako, kwa sababu deni si unalo na unajua linavyokutesa. Unajiuliza nitalipalipaje? Hata kukutana na yule aliyekukopesha unaanza kumkwepa kwepa. Deni, madeni ni tatizo kubwa sana, na ni vizuri sana ukawa makini na kitu kinaitwa madeni. Ni kitu kinaogopesha sana. Bora ujifunze kuishi kwa kiasi, lakini usikimbizane kuwa mtu wa madeni. Ni jambo linalotisha, ni jambo linaloogopesha sana. Lakini sababu ya sita ni mtu, unaona, kuvamiwa na magonjwa mabaya. Mtu anakuwa tuna magonjwa mabaya. Hili sina maelezo sana, lakini ukitaka kushuhudia wewe nenda hospitali, utaona watu hawalali, ni kulia usiku na mchana. Magonjwa. Na ndio sababu Yesu alikuja ili kututua mzigo wa magonjwa. Magonjwa yanauma, magonjwa yanatesa, magonjwa yananyima watu usingizi. Magonjwa. Ugonjwa, ndugu yangu, usikilize tu kwa ndugu yako, kwa mwingine, wala usidhani kwamba wewe ni mjanja kuliko hao wanaoumwa waliolazwa hospitalini. Magonjwa ni kuomba rehema za Mungu kila wakati. Mungu aweke kinga yake juu yetu. Bila kinga ya Mungu, magonjwa ni tatizo, magonjwa ni mateso, magonjwa yanamfanya mtu hawezi kulala kabisa. Wewe ukienda hospitali utaelewa sana hii point, sina haja ya kuisisitiza sana. Lakini magonjwa, ndugu yangu, kuna magonjwa yakimpata mtu hata kufumba macho namna hii hawezi. Ni mateso tu, ni maumivu tu. Anaumwa kila mahali, anaumwa moyo. Leo hii kuna shida ya magonjwa ya figo. Watu ambao figo zimefeli wana tabu, wana tabu. Kuna watu walio na shida ya magonjwa ya sukari, ni kukojoa usiku kucha. Yaani magonjwa ni tatizo kubwa. Mungu atuokoe na roho hii ya magonjwa. Ni tatizo ambalo nimelitafakari sana mpaka nikasema Mungu atuokoe sana, atuokoe sana na tatizo hili la magonjwa. Ni baya sana, linamnyima mtu kulala usingizi. Tatizo la ngapi sijui, la saba linalotufanya tunakosa usingizi ni pale ambapo mtu anaibiwa vitu vyake vya thamani. Majizi haya yanakuja, yanavunja, yanavamia, no, au unanyang'anywa, au mtu anafukuzwa kazi ghafla. Sikia tu kwa wengine, lakini mtu ana familia, kesho anaenda kazini, anaambiwa kazi haipo, ni kama ameuawa kabisa. Akirudi nyumbani hawezi kulala, tabu inakuwa ni kubwa sana, au majizi yanakuja. Tusome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 30. Samueli wa kwanza ile sura ya 30. Maandiko yanasema hivi, Samueli wa kwanza ile sura ya 30. Kawa Daudi, mstari wa kwanza, na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, unaona, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwako, wakubwa kwa wadogo, Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Mstari wa 3, basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu ya kulia tena. Unaona? Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka na kuendelea na kuendelea. Kwa hiyo eneo hili, unaona, la majambazi limepelekea sana watu kukosa kulala usingizi. Tunamshukuru Mungu kwamba ametuwekea jeshi la polisi linalozunguka usiku na mchana. Hawa ni watakatifu sana wa kuombewa na Mungu. Wanafanya kazi ya muhimu na kazi ya baraka sana. Maana dunia hii imejaa majitu kama hayo. Kazi yao ni kunyang'anya tu, kazi yao ni kuua tu, kazi yao ni dhuluma tu. Unaona, unataabika na kazi kwa muda mrefu, lakini anakuja jambazi anakunyang'anya, anarudisha nyuma maendeleo yako, anavunja duka lako, au moto unakuja unateketeza duka lako. Ndugu yangu, yule mtu hatalala usingizi, ataanza kupiga mahesabu yasiyo na mwisho. Hebu asubuhi ya leo, mambo haya ninapoyasema yanauchoma moyo wangu sana, na kumsihi Mungu atuweke mbali na majanga kama haya. Wewe ambaye umesikiliza maneno haya, hebu omba pamoja na mimi ili Mungu akuepushe na mambo haya, lakini akupe ufahamu wa kufanya kazi kwa kiasi, akupe maarifa ya kujiepusha na madeni, ili ulale upate muda wa kulala usingizi. Wenzetu wazungu walioendelea wana nafasi ya kupumzika. Hata angekula chakula mchana, anapata saa moja ya kwenda kulala. Saa 3 ameshapanda kitandani, analala we mpaka saa 10 asubuhi. Nakuta watu wanaishi miaka mingi, wana akili njema, afya zao zimeboreka. Lakini sisi tunafukuzana na maisha, tutakufa kama wanavyokufa tu wadudu. Mungu aturehemu, Mungu atusaidie. Funika macho yako, fuatisha sala hii, sema: Ee Bwana Yesu, nimeelewa usingizi ni mapenzi yako, na wakati nimelala, kumbe ndipo mwili wangu unapojijenga. Wakati nimelala, kumbe ndipo kinga ya afya yangu inapoboreka. Ninapolala ndipo wewe unasema na mimi. Ninapopata nafasi ya kulala ndipo nakuwa na nafasi ya kubuni au kufikiri mambo yaliyo mapya zaidi. Lakini kwa muda mrefu nimekosa kulala, nimekuwa mtu wa kuhangaika. Naomba leo unipe kulielewa somo hili na niliweke kwenye vitendo. Niwe na muda wa kazi na niwe na muda wa kupumzika. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nisaidie Bwana, wewe uliyeniwekea jambo hili katika maisha yangu. Wewe umesema wewe unampa mpenzi wako usingizi mtamu. Naomba mpenzi wako usinipite, nipe usingizi mtamu, ili hata kama hapo nyuma nimeharibu afya yangu kwa kutolala, sasa mwili wangu utengenezeke. Nisaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu akusaidie na Mungu akubariki. Chukua hatua makini juu ya jambo hili na Bwana atakubarikia kweli kweli, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu akubariki. Nenda kazini mchana, urudi mapema jioni upate nafasi ya kupumzika. Amen.